Wazazi wa kiume kukataa familia zao, stori zimekuwa ni nyingi sana duniani kote. Tumekuwa tukiona mastaa mbalimbali wakitoa malalamiko yao kuhusiana na kukosa malezi ya baba kutokana na kuwakimbia au kuwakataa pindi wakiwa ni wadogo, lakini baada ya mafanikio makubwa kuyapata wamekuwa wakilalamika kwamba hawapewi misaada na watoto zao. Of course tumeona duniani kote hili swali linatokea, na kwa hapa Tanzania staa kama Ommy Dimpoz, Diamond Platnumz, Young Killer na wengine wengine wameshajitokeza na kulalamika kuhusiana na kukosa malezi ya baba zao na kukuzwa na mama zao pekee. Sasa nimekuandalia listi ya baadhi ya mastaa duniani ambao wana historia ya kutokulelewa na wazazi wao wa kiume mpaka kufikia mafanikio, wengine wakikataliwa kabisa, lakini wengine baba zao wakipoteza maisha kipindi wako ni wadogo sana, lakini wengine pia kutokana tu na mifarakano mbalimbali ndani ya familia kupelekea wazazi wawili kuachana na vitu kama hivi hapo. Mimi naitwa Langating na hii ni Rick Media. Wa kwanza ni Ommy Dimpoz. Tumeona kupitia mitandao ya kijamii video ambazo zimesambaa sana akizungumzia kuhusiana uhusiano wake yeye na baba yake ambaye kwa sasa yuko Sumbawanga akiendesha bajaji. Ommy Dimpoz anadai kwamba baba huyo hajawahi kumchangia chochote na hajawahi kuona chochote kutoka kwa baba yake kama msaada, hivyo hawezi kumthamini kwa chochote, bali atakula matunda mafanikio yake na wale ambao walikuwa naye pamoja. Na Ommy Dimpoz alisema kwamba kipindi cha uhai wa mama yake ambaye alimkuza walikuwa akilala kitanda kimoja na chumba kimoja mpaka anakuwa, na mama yake of course alifariki. Lakini pia star wa pili ni Diamond Platnumz. Kwa madai ya baba yake Mzee Abdul, alisema kwamba alitengana na familia yake baada ya kugombana na mama yake ambaye ni Bi Sandra, lakini alikuwa akitoa huduma kwa watoto wake, kitu ambacho star huyo Diamond Platnumz hajawahi kukubaliana nacho kabisa, na imefikia hatua mpaka Diamond Platnumz kumkana baba yake na kutaja baba mwingine ambaye amemlea mpaka anakuwa. Watatu ni star kutoka nchini Uingereza Adele, ambaye aliachwa na baba yake akiwa na miaka 2 tu. Of course Adele wakati anauza story yake ya maisha kwenye jarida la British Tabloid, alisema kwamba sababu kubwa iliyofanya baba yake atengane na familia yao ni ulevi uliopindukia. So Faza alikuwa ni mlevi sana na ikapelekea kuikimbia familia yake. Lakini pia star mwingine ni 50 Cent. Rapa huyu hapa hakupata bahati kabisa ya kukuzwa na baba yake wala kumuona toka utotoni mwake, kwa sababu mama yake alifariki akiwa na miaka 8 pekee na kumwacha kulelewa na bibi yake. Kwenye moja kati ya interviews, 50 Cent alisema kwamba kitu ambacho baba yake alikosea ni kutokuwepo kwenye ukuaji wake, so hakubahatika kabisa kumuona baba yake. Star mwingine ni Lil Wayne. Baba yake alimtelekeza akiwa na miaka 2 pekee. Lil Wayne kwenye moja ya interviews zake aliwahi kusema kwamba hana uhusiano wowote na baba yake na hajawahi kumjali kwa lolote lile. Baba alikuwa hahusiki na chochote kile kwenye ukuaji wa Lil Wayne, mpaka ilifikia hatua Lil Wayne akawa anasema hatamani kufananishwa na baba yake japokuwa wanafanana, ila hataki kabisa mazoea naye kwa sababu mshua kuwepo kipindi hicho cha mateso ambacho Lil Wayne alikuwa anapitia. Lakini mwingine ni Alicia Keys. Huyu wazazi wake walipeana talaka kipindi akiwa na miaka 2 tu, so kutengana kwa wazazi wao kulimfanya akose malezi ya baba mpaka anakuwa. Mwingine ni rapper Kanye West. Yeye alitengana na baba yake akiwa na miaka 3 pekee, na ilisababishwa na wazazi wake wawili ambaye ni mama yake na baba yake kupeana talaka. So walipeana talaka na wakatengana. Hapo ilikuwa ni mwanzo wa mshua kutoweka katika familia yao, japokuwa Kanye West hajawahi kuonesha dharau ya aina yoyote ile kwa faza wake, though hajawahi kupewa mahitaji yoyote na mshua mpaka anakuwa. Mwingine ni Jeff Bezos, mmiliki wa Amazon. Yeye hakuwahi kabisa kumuona baba yake mpaka anakuwa. Of course toka anazaliwa mpaka anakuwa hakuwahi kupata bahati ya kuonana au kumuona baba yake mzazi. Lakini pia Angelina Jolie, star huyu wa filamu duniani, alitengana na baba yake akiwa na umri mdogo sana baada ya wazazi wake kupeana talaka mwaka 1971. Lakini pia rapper Eminem, yeye alikataliwa kabisa na baba yake akiwa na umri mdogo wa miaka 2 pekee na amelelewa na mama yake mpaka ukubwani mwake. Lakini pia Michael Jackson, marehemu mkali wa pop, of course yeye hakuwa na maelewano mazuri kabisa na baba yake kwa sababu baba yake alikuwa na kauli chafu kwa watoto wake. So Michael Jackson ni kitu ambacho alikuwa hapendezwi nacho na hakuwahi kabisa kuwa na mahusiano mazuri na baba yake mzazi. Mwingine ni Tupac Shakur, yeye hakupata bahati ya kukuzwa na mzazi wake wa kiume. Kevin Hart ni miongoni mwa mastaa ambao walishawahi kujitokeza na kusema kwamba hawakuwahi kupata malezi ya mzazi wa kiume. Lakini mwingine ni 69 Takeshi, yeye pia alishawahi kusema kwamba hakupata malezi ya aina yoyote kutoka kwa mshua wake. Jet Li pia alishawahi kusema kwamba hakupata malezi ya mzazi wake wa kiume baba. Lakini pia Kendrick Lamar, Lil Ni miongoni mwa mastaa ambao hawakubahatika kupata malezi. Mwingine ni Rihanna, alishawahi kusema kwamba hakuwahi kupata malezi mazuri kipindi anakuwa kutoka kwa baba yake. Of course, kwenye moja kati ya interviews na jarida la Vogue aliwahi kusema kwamba baba yake anaona amaanishi chochote kwake, yani vyovyote anavyovifanya mshua anaona havina lolote lile, na hii kutokana na matumizi makubwa ya madawa kulevya ndo alisababisha mtafaruku mkubwa ndani ya familia yake, na mshua alikuwa anampa maneno machafu mama yake na Rihanna, so ilipelekea kutokuwa na maelewano mazuri ndani ya familia. Mwingine ni Mariah Carey, lakini pia Dylan Farrow, Anthony Hopkins, Kate Anderson, Christina Aguilera, Drew Barrymore, Demi Lovato. Hayo ni majina ya baadhi ya mastaa wakubwa duniani ambao hawakubahatika kupata malezi mazuri kutoka kwa wazazi wao wa kiume, baba zao. Hii ni Rick Media, mimi naitwa Lanka Tings. Mbali na watu maarufu ambao wamekuwa wakijitokeza mara kadhaa wakizungumzia kuhusiana na kukosa malezi ya wazazi wa kiume, nazungumzia baba. Of course mtaani pia kuna watu kibao, kuna watoto wengi ambao wamekuwa wakikosa hivyo hivyo, japokuwa ni vigumu kuwafahamu kutokana na kutokuwa maarufu na vitu kama hivyo. Lakini tukiangalia kwa upande wa watu maarufu ambao wamekuwa wakijitokeza, of course washua wamekuwa wakidai kwamba hawapei malezi mazuri na watoto wao, though ni matajiri wamefanikiwa na vitu kama hivyo, na watoto upande wao wamekuwa wakidai kwamba hawajalelewa hivyo na wazazi wa kiume, so hawaoni maana ya kurudisha fadhila kwa wazazi wao wa kiume. Sidhani kama ni kitu sahihi, lakini you never know ni kitu gani ambacho mtu amepitia toka udogoni mpaka anafikia hatua ya kumkataa mzazi wake. Hiyo ni kitu kikubwa sana of course, na hii tatizo inabidi liachwe by the way, kwa sababu kuikataa familia yako sio kwamba utakuwa umeyakimbia matatizo, bali unazidi kujiongezea matatizo. Tunaona watoto asilimia kubwa ambao wanakataliwa na baba zao wanakuja kuwa watu wakubwa maarufu wenye mafanikio makubwa. So sidhani kama ni kitu sahihi kwa mzazi kukimbia familia yake kutokana kwamba eti matatizo, ugomvi wa hapa na pale. Unaweza ukatengana na mzazi mwenzako, lakini kumlea mtoto ni jukumu lako wewe, kwa sababu ndugu yako ni mwanao, sio although ni matajiri wamefanikiwa na vitu kama hivyo, na watoto upande wao wamekuwa wakidai kwamba hawajalelewa hivyo na wazazi wa kiume, so hawaoni maana ya kurudisha fadhila kwa wazazi wao wa kiume. Sidhani kama ni kitu sahihi, lakini you never know ni kitu gani ambacho mtu amepitia toka udogoni mpaka anafikia hatua ya kumkataa mzazi wake. Hiyo ni kitu kikubwa sana of course, na hii tatizo inabidi liachwe by the way, kwa sababu kuikataa familia yako sio kwamba utakuwa umeyakimbia matatizo, bali unazidi kujiongezea matatizo. Tunaona watoto asilimia kubwa ambao wanakataliwa na baba zao wanakuja kuwa watu wakubwa maarufu wenye mafanikio makubwa. So sidhani kama ni kitu sahihi kwa mzazi kukimbia familia yake kutokana kwamba eti matatizo, ugomvi wa hapa na pale. Unaweza ukatengana na mzazi mwenzako, lakini kumlea mtoto ni jukumu lako wewe, kwa sababu ndugu yako ni mwanao, sio